Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Katika kitabu nilichoandika kinachoitwa The Mind Connection, mlango wa 8, kichwa chake ni kujizungumzia kwa njia inayofaa. Kwa hiyo hebu nikuulize kitu. Wewe huwa unajizungumzia mwenyewe? Naam, kwa kweli huwa unafanya hivyo. Kwa hakika mawazo yetu ni sisi wenyewe tukijizungumzia. Tunajizungumzia wenyewe kuhusiana na jinsi tunavyohisi kuhusu mambo, jinsi tunavyotazama mambo, jinsi tunavyoona mambo, kile tunachotaka kifanyike, kile ambacho hatutaki kifanyike. Lakini nataka kukuuliza wewe mahususi leo, unajizungumzia mwenyewe kuhusu wewe mwenyewe kwa njia gani? Unajua, nadhani watu wengi kwa kweli hawajipendi hivyo, na kwa hakika wana mtazamo mbaya juu yao. Inaonekana kwamba watu hujithamini sana wao na kufikiria kwamba wao ni bora zaidi kuliko mtu mwingine yeyote, na kwamba wao kila wakati wako sawa na wengine wote kila wakati hawako sawa, au hawajithamini wenyewe sana na wanahisi kana kwamba hawawezi kufanya lolote lililo sawa na kwamba hawajui chochote na wako na mtazamo mbaya kuhusu wao wenyewe. Na kwa hakika tunahitaji kujiona wenyewe ndani ya Kristo. Unajua, sote tunao udhaifu fulani, na kama haingekuwa neema na huruma ya Mungu, kamwe hatungekuwa na msamaha wa madhaifu hayo na kushindwa na dhambi tunazofanya. Lakini pia kila mtu ana uwezo wake, na Mungu anataka tuchukue nguvu alizotupatia, vipaji alivyotupatia, uwezo na vipawa alivyotupatia, na yeye anataka sisi tuwe wale watu bora zaidi ambao tunaweza kuwa. Nataka uanze kufikiria jinsi ambavyo Mungu anakupenda na jinsi alivyoweka mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Na hivyo hata ingawa unaweza usipendezwe na kila kitu kinachoendelea maishani mwako sahihi, Mungu anasema ana mpango mzuri wa maisha yako ya baadaye. Na unapofanya makosa usiwe na mtazamo kwamba sasa kila anachofanya wakati wote ni makosa. Hiyo si kweli. Unafanya mambo mengi ambayo ni mazuri na mambo mengi ambayo ni sawa. Na ukweli wa mambo ni kwamba nadhani kila mtu anayetazama saa hii, kuna uwezekano mkubwa kwamba wewe hufanya mambo mengi sawa kuliko vile unavyofanya makosa. Lakini ikiwa utaangazia tu makosa na kuyakuza, basi utaanza kuwa na mtazamo mbaya sana juu yako wewe mwenyewe. Hebu niulize tena, unajizungumzia mwenyewe juu yako wewe mwenyewe kwa njia gani? Unajua, nafikiri ukijifunza kujizungumzia mwenyewe kwa njia ya kiungu juu yako wewe mwenyewe, basi huwezi kushushwa chini wakati wengine wanapozungumza juu yako kwa njia mbaya au inayoumiza. Kwa hivyo anza kuzingatia mawazo unayowaza wakati unapokuwa peke yako, kwa sababu huyo ni wewe anayeongea na wewe mwenyewe. Na habari njema ni kwamba unaweza kuongea na wewe mwenyewe kwa njia ambayo itakufaidi mwenyewe badala ya kujizungumzia mwenyewe kwa njia ambayo itakuumiza. Asante na Mungu akubariki. Kamwe usiogope kumwomba Mungu chochote unachotaka au unachohitaji. Yohana 14:12 hadi 14. Yohana 15:7 na 8, Yohana 15:16. Yohana 16:23 na 24, Yohana 16:26 na 27. Zote zinasema ombeni chochote mnachohitaji na mimi nitakifanya. Ahadi ya ajabu iliyoje! Sasa ni dhahiri kwamba huwezi tu kuchagua andiko moja bila kuwa nayo yote, na kuna maandiko mengine yanayosema tunahitaji kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tunahitaji ushauri wote wa neno la Mungu, lakini kwa kweli sitaki uwe na hofu kwamba hutaomba kulingana na mapenzi ya Mungu, uwe na hofu kiasi cha kutoomba. Kwa hivyo napendekeza kwamba unapoendelea kujifunza zaidi na zaidi juu ya Mungu, wewe uwe na ujasiri na mwenye hima katika maombi yako, ukimwambia Mungu tu, ikiwa si mapenzi yako usinipatie, sitaki chochote ambacho wewe hutaki mimi niwe nacho. Kama tungefikia mahali hapo pa kusema Mungu, sitaki chochote ambacho wewe hutaki mimi niwe nacho. Unajua, katika Yohana mlango wa 15 Yesu alisema, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Na mimi nilikuwa natikisa tu kichwa kwa hayo. Mungu anawezaje kusema ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa? Kwa sababu tayari nilikuwa najua kwamba baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nikiombea pengine hayakuwa sawa. Lakini angalia, kuna siri ndogo iliyofichika hapo. Anasema mkikaa ndani yangu, na hiyo inamaanisha kuishi, kukaa na kubaki ndani yake. Mungu hajatuita matembezi ya Jumapili asubuhi. Mpo? Hataki kuishi katika sanduku la Jumapili asubuhi lililo moyoni mwako. Anataka kuweko Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jinsi unavyovaa, kile unachokula, yule unayekaa naye, unachotazama kwenye runinga. Kwa hiyo hiyo ni kama ndiyo maana ya kukaa ndani yake. Mkikaa ndani yangu, alafu anasema maneno yangu yakikaa ndani yenu. Kwa hiyo ikiwa natafakari neno na najua neno na neno liko maishani mwangu, kwa hakika nikiwa na uhusiano kama huo na yeye na neno lake likiwa ndani yangu wakati wote, sitaomba chochote ambacho si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa njiani, usiogope kumwomba Mungu, lakini iwapo hukupata unachoomba, usifadhaike na usimwonee wivu mtu mwingine ambaye amepata kile ulichotaka, kwa sababu unajua nini? Sote, kila mtu, Mungu amempangia mpango maalum, mpango wa kibinafsi kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo omba, omba, omba. Na katika Biblia ya toleo la Amplified, na napenda hili linaposema ombeni kwa jina langu. Unajua tunapaswa kuomba kwa Baba kwa jina la Yesu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Unaposema kwa jina la Yesu, sio kama kutumia hirizi ndogo tunayoifunga mwisho wa maombi yetu yote, lakini ninaposema kwa jina la Yesu, ninachosema hasa ni Baba, nawasilisha kwako kila kitu ambacho Yesu amekuwa. Hiyo ni tafsiri ya toleo la Amplified. Unapoomba kwa jina langu, hilo ni kuwasilisha kila kitu ambacho Yesu amekuwa. Kwa hivyo mshukuru Mungu kwamba hatuhitaji kujiwakilisha vile tulivyo, hatungeweza kupata chochote. Tunaomba kwa jina lake, kwa jina lake. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba tunahitaji kujifunza kwamba tunaweza kuomba wakati wowote, popote, na kujifunza kuomba katika siku yote nzima. Maombi ni fursa, sio mzigo wa lazima. Na tunakosa mengi sana maishani kwa vile tu tunakosa kumhusisha Mungu. Fungua mlango na umruhusu Mungu ahusike na kila jambo kwa kumwomba tu. Katika njia zako zote mkiri Mungu, naye atayanyosha mapito yako. Maombi yawe rahisi. Tunaweza kuomba zaidi mara kwa mara ikiwa tunaamini yanaweza kuwa mafupi na rahisi. Mathayo 6:7 inasema, mnapoomba msilimbikize virai vya maneno, kuzidisha maneno na kuyarudia maneno yayo hayo mara kadhaa kama mataifa wafanyavyo, kwa vile wanadhani watasikiwa kwa maneno yao mengi. Ni vigumu kwa mwili kuamini kwamba maombi mafupi rahisi madogo, Yesu, mama, auchi, yanaweza kujibiwa. Kuwa mwaminifu unapoomba. Maombi ya dhati kutoka moyoni ya mwenye haki yanayoendelea huachilia nguvu za ajabu zinazotenda kazi. Kumbuka kwamba unazungumza na Mungu unapoomba na kuzingatia hilo. Shetani atajaribu kukuvuruga unapojaribu kuomba. Na sijui wewe, lakini hizo kengele ndogo na milio na mambo kama hayo ni vigumu kutoijali. Ni lazima angalau useme sawa. Hapa kuna jambo lingine muhimu sana iwapo unataka maombi yako yajibiwe. Usiwe na kisasi na mtu yeyote. Sasa pengine wengine wenu hawataki kuongea kuhusu mambo haya asubuhi ya leo, lakini hata hivyo tutazungumzia hayo. Umemkasirikia nani leo hii? Unajua nini? Kukasirikia mtu hakusaidii kumbadilisha hata kidogo. Lakini ukibaki na hasira, hilo litakubadilisha. Litakufanya uwe na uchungu na kukufanya ume na kichwa na kufanya tumbo lako liume pia. Biblia inasemaje katika Waefeso 4? Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Msimpe ibilisi nafasi kama hiyo maishani mwenu. Mkimpatia nafasi, basi yeye atapata ngome. Mnadhani ni kwa nini ibilisi hufanya bidii ili kutugonganisha sisi kwa sisi? Unadhani una nafasi ngapi za kuudhiwa kila wiki? Ni jambo kubwa kwa mtu kupuuza maudhi anayopata na kusema nitaamini kilicho chema kabisa. Sitamruhusu ibilisi anipate tena. Na kwa hakika unajua kila wakati kuna naam, wewe hujui yaliyotokea maishani mwangu. Naam, hapana, ni kweli sijui, lakini najua kilichotokea kwangu mimi mwenyewe na najua yaliyotokea kwa watu wengine wengi, na pia najua kile ambacho Biblia inasema na kila kitu ambacho Mungu anatuambia ni kwa ajili yetu, si kwa ajili ya mtu mwingine yeyote, ni kwa ajili yetu. Kuwa na kikwazo na mtu lazima kutaathiri maombi na si kwa njia nzuri. Mathayo 6:14 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, dhambi zao za kutojali na za hiari. Kwa hiyo haya hata si mambo ambayo walifanya kwa bahati mbaya. Anasema hata kama mtu amekuumiza kwa kukusudia, wanakuumiza kwa hiari, achia hali hiyo, iachilie, achilia uchungu. Na naweza kusema tu kwamba unapokuwa na hasira na mtu, ukiachilia kwa haraka ndivyo inavyokuwa rahisi kufanya. Wakati wote fanya hivyo kabla haijakuwa na muda wa kuingilia ndani na kumea mizizi. Na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Unaona, jambo moja muhimu kuhusu maombi, tunapoenda kwa Mungu lazima tuwe na ujasiri kwamba hakuna kizuizi baina yetu na Mungu kiasi tunavyofahamu. Kitu ambacho napendekeza kufanya ni usiku, wakati umejilaza chini, jiulize tu kabla hujaanza kulala, mimi nimemkasirikia mtu yeyote? Mungu, mimi nimemkasirikia mtu yeyote? Ukilala haraka sana, wakati unapoamka asubuhi inayofuata, jiulize mwenyewe, sasa Mungu, mimi nimemkasirikia mtu yeyote? Jaribu ufikie mahali ambapo utakataa kulala au kutoka nje ya nyumba yako ukiwa na hasira na yeyote. Andiko lingine moja hapa. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini, tumaini na kuwa na ujasiri ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Sasa unajua mwenzangu, huo ni mfululizo wa takriban sehemu 4 hapo. Kwa hiyo anasema nini? Omba, amini ndani ya roho yako kwamba umepata na halafu unakipata. Unaona hayo? Kwanza kinachokuja ni imani, halafu huja kuona. Kwanza unaamini, halafu unaona. Katika jamii yetu tunasema naam, sitaamini ikiwa sitaona. Lakini katika njia ya Mungu lazima tujifunze jinsi ya kuishi kinyume kabisa na hayo. Ikiwa lipo katika neno, ikiwa ni mapenzi ya Mungu, ikiwa nimemuomba Mungu kwa hilo, naamini ya kwamba analituma hilo na kwamba nitalipata, na nitakuwa imara katika imani yangu hadi nione udhihirisho huo. Hili ndilo huonyesha imani ni nini. Imani ndiyo hati ya umiliki, ushahidi wa mambo ambayo hatuyaoni, ambayo tunatarajia kuyapata. Na tunayapata kwanza kwa imani. Mimi na Dave tuliweka sahihi mkataba wiki iliyopita na msanifu majengo ambaye atatuchorea plani ya kitu na tumeshalipa rubuni. Sasa mimi natarajia kikamilifu pasipo shaka yoyote kwamba huyo mwanamke atakuja na hiyo mipango ya mchoro. Lakini sijaiona bado. Hata sijaona kazi yake bado. Nimesikia tu sifa zake. Roho Mtakatifu ndiye arubuni yetu, Biblia inasema. Haya sasa, Roho Mtakatifu hivyo tu. Ndiyo. Unajua, unakaa hapa leo, pengine hujasikia kama kitu kama hiki, lakini leo unasikia vizuri ndani yako, ni kama unasema kweli naweza kuamini haya, kwamba naweza kuwa na nguvu kama hizo maishani mwangu, kwamba naweza kwenda kwa Mungu mwenye nguvu na kumuomba chochote na kila kitu, na ananijali kiasi kwamba anataka kuhusika katika maisha yangu. Naweza kujitahidi kuamini haya kweli. Hiyo arubuni ya Roho Mtakatifu ni hicho kitu kidogo kinachoelea ndani yako ambacho moyoni mwako kinasema ndio, ndio, hata ingawa kichwa chako inawezekana kinasema la, la. Nitakwambia jambo, mara yangu ya kwanza nilipohudhuria ibada kama hii, ambapo watu walikuwa wanapiga makofi na kupiga kelele na kushangilia na kurukaruka juu na chini, yani kila kitu katika akili yangu ya kufuata sheria iliyotiwa kasumba na ya kidini kikasema. Yani inamaanisha hata nitazama nikaona jamaa mmoja akitembea tembea hata hakuvaa viatu, na nikafikiria huyu yuko miguu mitupu. Sasa bado sijapendezwa na hayo kanisani, lakini unajua Mungu alimwambia Musa avue viatu vyake, kwa hiyo sijui. Nahitaji mapumziko. Tunafikiria kwamba mtu hawezi kuwa wa Mungu akiwa ana chale mwilini. Tunafikiria mtu hawezi kuwa wa Mungu iwapo hana mtindo wa nywele unaofaa. Tunafikiria mtu hawezi kuwa wa Mungu. Na mara nyingi tunakuwa na shughuli nyingi sana tukijaribu kusafisha samaki ile hali hata tujamnasa bado.
Mimi na rafiki yangu ambaye ni mwinjilisti halisi na wa kweli, tulienda kwenye duka fulani siku moja kununua vitu, na huyo mwanamke akasema, mnafanya nini hapa? Na sisi tukasema, sasa tuko hapa kwa, unajua, semina ya Kikristo ya Biblia. Na akasema, ehe, mimi pia ni mtu wa kiroho. Sasa unajua mtu anaposema hivyo ni kama anasema, sasa haya inamaanisha nini? Hata mimi ni mtu wa kiroho. Na kwa hivyo hatukuingilia hayo sana, lakini halafu aliendelea kuzungumzia kuhusu Mungu kwa kitambo kidogo na ufahamu wake wa Mungu. Halafu kwa ghafla aliropokwa neno hili baya sana la laana. Yaani unajua ilikuwa ni kama mojawapo ya hayo makubwa. Hata hivyo tumegawa kwa makubwa na madogo. Unajua kwa kweli kidogo nilikuwa lakini huyo mwinjilisti aliinamisha kichwa chake chini. Na kwa hiyo huyo msichana wa kiroho akasema, samahani nimelani, lakini akasema, unajua nini, nadhani Mungu hulani mara moja moja. Haya, angalia wewe uko kama vile nilivyokuwa. Hujakuwa tayari kuvua samaki bado. Na kwa hiyo niliinamia mbele kwa kaunta ile na kusema, Mungu halaani. Nilikuwa natetea utukufu wa Mungu. Mungu halaani. Na rafiki yangu mwinjilisti akazunguka kwa upande ule mwingine na kuinama ndani na akasema, lakini kwa kweli nawapenda watu wanaolaani. Na nikatambua baadaye kwamba nilikuwa najaribu kumsafisha yule samaki ile hali bado tulikuwa hatujamnasa. Ni vizuri sana kwetu kujifunza kuacha kunusanusa mambo ikiwa kila mtu hayuko kama sisi. Ikiwa hawakai kama sisi na hawanukii kama sisi na kuongea kama sisi na kuvaa kama sisi na kuabudu kama sisi. Na kuna visasi vingi katika mwili wa Kristo kwa jumla. Hebu unajua dhehebu hili hawapendi lile dhehebu lingine, lile dhehebu hawapendi hili dhehebu. Hii. Unajua pengine kuna hata makanisa mengi mjini, sijui labda hayafanyiki kila mahali, lakini mahali ambapo pengine unajua kanisa linaambiwa msiende kwa ule mkutano wa Joyce Meyer, kwa sababu unajua yeye ni vyovyote nilivyo. Na hilo ni jambo la aibu tunapofanya hivyo. Yoyote mnayeomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Wakati nilipoingia kwenye ule mkutano wangu wa kwanza ambao ulikuwa kama huu, akili yangu ya kidini ilikuwa ikisema hapana, hapana, lakini moyo wangu ni kama ulikuwa unasema ndio, ndio, ndio. Hilo thibitisho la moyoni mwako kwamba Mungu anatenda kazi na kwamba utaona. Niwaambie kitu, shida yoyote ulionayo saa hii, sijali ni shida gani, na elewa hili, litafanya kazi vizuri mwishowe. Jamani, mwishowe mambo yatabadilika na kuwa sawa. Mwishowe. Unajua kuna mambo mengi sana yanaendelea ulimwenguni leo hii, na watu huniuliza mara kwa mara kama mhuduma, sasa unafikiriaje kuhusu yale yanaendelea ulimwenguni? Unajua wakati mwingine hujui hata cha kufikiria. Na mimi kwa hakika sitaishi kwa hofu, naamini Mungu atatushughulikia. Lakini nilikuwa nikisoma Zaburi ya 37 mwezi mmoja hivi uliopita, na inasema waziwazi kabisa, usihangaike kwa sababu ya watenda mabaya. Kwa maana kama majani watakatika mara, wenye upole mwishowe watairithi nchi. Mwishowe. Amen. Na habari njema ni kwamba tayari tunajua jinsi mambo yatakavyoisha kwa sababu tuna hicho kitabu. Lo, tumepitia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo leo. Kwa hiyo usiruhusu visasi hivyo vyote vikae moyoni mwako, hasira kuhusu hili na kuhusu lile na kuhusu jambo lingine. Usifiche dhambi moyoni mwako na utarajie maombi yako yatakuwa yenye nguvu. Zaburi 66:18, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Yohana kwanza 1:9, lakini tukikiri kwamba tumetenda dhambi na kuziungama dhambi zetu, ambayo kimsingi inamaanisha kuzitambua, kukubaliana na Mungu, Asubuhi hii wakati Roho Mtakatifu aliponishawishi kwamba kuweka malai ya kunyolea katika kitindamlo cha Dave halikuwa wazo zuri, nilikubaliana naye kwamba pengine kwa kweli halingekuwa wazo zuri. Wangapi kati yenu wanajua mambo ambayo wanazua? Tayari umepata hiyo fununu kidogo kwamba hili si wazo zuri. Wengine wenu hata waliolewa huku wakijua hili si wazo zuri. Bwana tusaidie. Yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atusamehe dhambi zetu, atuondolee makosa yetu na kuendelea na kututakasa na udhalimu wote. Na napenda Yohana wa kwanza 2, lazima uangalie haya. Watoto wadogo na waandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Hili ndilo kusudi zima la kitabu hiki. Msiishi katika dhambi, msifiche dhambi zenu, itoweni nje ionekane, kwa sababu vitu tu ambavyo ibilisi anaweza kushikilia juu yako ni vile ambavyo vimefichwa gizani. Mimi sijui mwenzangu, kama ulikuwa kahaba na unaficha hilo kwa sababu ya hofu ya kile ambacho kile mtu atafikiria, tafuta mtu unayemwamini na umwambie hilo. Iwapo huwezi kumwambia mtu mwingine yeyote, basi niandikie mimi uniambie. Lakini mambo tu ambayo adui anaweza kushikilia juu yetu ni mambo ambayo tunaficha. Lakini mkikaa katika neno langu, mtajua ukweli, nao ukweli utawaweka huru. Nilisimama kwenye jukwaa Jumapili iliyopita kanisani kwetu St. Louis. Tuko na kanisa ndani ya jiji, kanisa zuri. Na mimi huwa nahubiri pale mara chache tu kwa mwaka, lakini nilisimama kwenye jukwaa na kuwaambia kwamba mimi nilikuwa mwizi na muongo. Na angalia, wao walichukulia vile nyinyi hapa mnavyochukulia. Ilikuwa ni kama, ala, hiyo taarifa tuichukulie vipi? Kwa sababu huyo mtu aliyefanya hivyo amekufa. Na mimi nimekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Jamani, unataka kuzungumzia kuhusu baadhi ya yale mambo ambayo ulifanya? Lakini angalia, mimi hayanisumbui hata chembe kusimama hapa na kumwambia sio tu hayo, bali sasa ulimwengu mzima unajua hayo. Au kila mtu anayenisikiliza, sio ulimwengu mzima, lakini ni yeyote aliye huko nje ambaye ananisikiliza. Sasa wanajua, lakini unaona nimesema nilikuwa hivyo. Wakati mmoja nilikuwa hivyo. Unajua, mtu ambaye alidhulumiwa kimapenzi na babake kwa miaka 15 alikufa katika Kristo. Ndiyo maana siwezi kuwa mwathiriwa wa kitu chochote. Huwezi kuwa mwathiriwa wakati umepata ushindi. Naweza kuongea wakati ninapoongea kuhusu msichana huyo ni kama mtu ambaye nilikuwa namjua muda mrefu mrefu uliopita. Naangalia, hiyo ndiyo sehemu ya shida tulionayo, ya kwamba watu hawajui jinsi ya kuachilia mambo ya zamani yaliyopita na kushikilia mapya. Napenda haya maandiko. Lakini ikijatokea mtu akatenda dhambi, tunaye mmoja wakili ambaye hutuombea kwa Baba, na ndiye Yesu Kristo aliye mwadilifu kabisa na anayefuatisha mapenzi ya Baba katika kila kusudi, wazo na hatua. Inakaa kwangu ni kama anasema, unajua nini? Ni rahisi sana kushughulikia dhambi kiasi cha kwamba haipaswi kuwa tatizo kubwa. Amka kila siku na ujitahidi kutotenda dhambi. Hilo ndilo lengo letu. Hukuja hapa asubuhi ya leo kwa sababu umeazimia kutenda dhambi. Na kwa hiyo basi naweza kukwambia kwa ujasiri, unapofanya hivyo usijali kuhusu hiyo, unahitaji kukiri hilo. Lakini hapa kuna habari njema pia. Wewe ukifa na ukisahau kukiri baadhi ya mambo hayo, hayatakuzuia kuingia mbinguni. Mungu anajua moyo wako. Lakini wakati Roho Mtakatifu anapokushawishi kuhusu jambo fulani, basi huo ni wakati wa kusema, Mungu, ni kweli. Usijaribu kamwe kubishana na Mungu, haina maana kufanya hivyo. Atashinda wakati wote.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.